Asifiwe mtazamaji. Mungu akubariki unapokuwa hapo nyumbani. Ya tuko mahali hapa kukuletea neno la Mungu, na nashukuru leo niko na watumishi wa Mungu hapa ambapo tunashirikiana ili kuweza kusemezana nao ukiwa hapo nyumbani, na Mungu akubariki unapokuletea salamu.
Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Reverend Charity Riga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibu tukaweze kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Beverly Mwanda, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Karibu tunapoendelea na kipindi chetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Jenta Roka. Karibu uendelee kubarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Roka Shedra, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Karibu tuendelee pamoja.
Na ujumbe wa leo tunataka kuongea nao kuhusu kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu. Wakati mwingi tunapokuwa katika kipindi hiki, watu wengi wamepotea katika sehemu ya kumtegemea Mungu, na ndiposa nataka tukwambia kwamba kumtegemea Mungu ni muhimu zaidi kuliko kumtegemea mwanadamu. Na tutaenda katika neno la Mungu na Mungu aweze kutusaidia katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa 17, na tutaanzia pale mstari wa 5, na Mungu akubariki unapokuwa nasi.
Yeremia 17 mstari wa 5 unasema hivi: Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Maandiko anasema amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Na maandiko hapo imesema kwamba asema Bwana. Huyu ni Mungu anaongea ya kwamba amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu. Na mtu yule ambaye anayemtegemea mwanadamu, kweli kabisa huwa kuna laana ya Mungu juu yake. Lakini anayemtegemea Bwana, baraka za Mungu ziko juu yake.
Amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu, tena akarudi kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Huyu mwanadamu si wa kutegemea, kwa sababu yeye ndo unamtegemea, tena unarudi wewe unayemtegemea kumfanya kinga, akutetee, akusaidie. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu hawezi kukushughulikia na hawezi kukutosheleza katika kila mahitaji ulionayo. So ni laana kubwa kwenda kumtegemea ama kukaa chini ya mwanadamu uone akikusaidia na kila aina ya hitaji ya maisha yako. So Mungu anasema ni laana. Hivyo asubuhi ya leo tutoke katika kulaaniwa na Bwana kwa ajili ya kuangalia kuelekeza maisha yetu kwa wanadamu ambao hawawezi kutusaidia.
Haleluya.
Maandiko yametuambia amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Mpendwa, ningependa kukueleza asubuhi ya leo ya kwamba ukimtegemea mwanadamu maisha yako yatatatizika. Na kama Mkristo ama mtu yeyote uliye pale nyumbani, ukimtegemea mwanadamu, yule mwanadamu anapoondoka katika maisha yako unabaki kama umechanganyikiwa. Lakini maandiko yametukumbusha ya kwamba tukimtegemea Mungu katika maisha yetu, yeye Mungu atatusaidia. Yeye ndiye tumaini letu, yeye ndiye msaada wetu. So asubuhi ya leo ninakwambia ya kwamba mtegemee Mungu katika kila jambo, katika nyumba yako, katika maisha yako, mtegemee Mungu na Mungu hatakuacha kamwe.
Kwa hivyo ni ukweli kwamba unapomtegemea Mungu inakuwa ni baraka kwako, lakini unapomtegemea mwanadamu inakuwa ni laana kwako. Kwa sababu hapo chini pia maandiko yamesema yule anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa, na moyoni mwake huyu mtu amemwacha Mungu. Je, Pastor Roka, inamaanisha kwamba ikiwa unamtegemea mwanadamu umemwondokea Mungu?
Ndiyo kabisa, unapomtegemea mwanadamu unamwondokea Mungu, sababu Biblia inasema hata katika amri za Mungu inasema kwamba tusiamini miungu yoyote ila Mungu. Kwa hivyo huyu Mungu tunayemtegemea ni Mungu hakika, na ameumba mwanadamu, ameumba kila kitu kilicho hapa duniani. Kwa hivyo wakati unatoa kutegemea kwako kwa Mungu aliyekuumba, ni kama unafanya dhambi. Kwa sababu gani? Laana itakuja juu yako, kwa sababu umeacha Mungu wa kweli, unategemea mwanadamu ambaye atakufa. Huyu Mungu, hata Biblia inasema Yesu alipokuja akakufa akafufuka na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mwanadamu atakufa kama wewe, Unapomtegemea ujue umepoteza tumaini, kwa sababu huyu mwanadamu hana mahali pa kupeleka. Mtegemee Mungu ili akupeleke mbali kwa hatua ambazo Bwana atatirisha baraka juu yako.
Na maandiko amesema ati anapomtegemea mwanadamu amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Unaona? Ambayo ni hatari sana. Amemfanya mwanadamu kuwa nini? Kinga yake. Sasa na kweli ukiangalia watu wa Mungu wengi wamefanya wanadamu kuwa kinga yao. Anajua pasipo huyu mwanadamu sitaweza kuendelea, pasipo ile mwanadamu sitaweza kufanikiwa. Sasa watu wamemweka mwanadamu kuwa kinga ya maisha yao, ambapo ni makosa kabisa mbele za Mungu. Huyu mtu anajilani. Yote ambayo umemweka mwanadamu kuwa kinga yako, basi ni laana unayejitakia juu yako. Hata unaposema Yesu ni Bwana, inakuwa unajidanganya, kwa sababu ndani ya moyo wako tayari umemwondokea Mungu, hauko pamoja naye. Kivipi hii?
Wajua kitu moja, wakati mimi mwanadamu ninamtegemea mwanadamu mwenzangu, wakati kitu mimi kimenilemea na kitu kimenishinda, kitu kimenifanya kwamba siwezi, alafu ninamfuata mwanadamu mwenzangu. Kumbuka mimi na yule mwanadamu ni kitu sawasawa. Mimi na yule mwanadamu, kile kiko ndani yangu ndio kiko ndani yake. Kwa hivyo wakati namtegemea mwanadamu, kumbuka hata yeye anaweza shindwa na kile ambacho kimenishinda. Hata yeye anaweza lemewa na ule ule mzigo umenilemea. Kwa hivyo kwa mwanadamu hakuna msaada wowote, ila wakati ninaenda kwake, kumbuka ile mwanadamu anaweza toka anisengenye, anaweza toka aseme mambo ambayo hayafai kuhusu juu yako. Kwa hivyo wakati unamtegemea mwanadamu, kumbuka hakuna suluhisho kabisa kwa mwanadamu, ila tu unajiletea laana, ila tu unazidi kulaniwa. Tena unamfanya mwanadamu kuwa kinga kwa maisha yako. Mwanadamu hana chochote, ameumbwa na Mungu kama vile wewe umeumbwa. Kwa hivyo badala ya kumtumainia mwanadamu, mtegemee Mungu peke yake, usimtegemee mwanadamu mpendwa, utahangaika na maisha yako yataharibika.
Na ni kweli ukiangalia kuna watu leo wanainamia mwanadamu, anamsujudia mwanadamu, anapigia magoti mwanadamu. Na maandiko anasema anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa, mpaka umweka mwanadamu kuwa kinga maisha yako. Yaani unainama kwa mwanadamu. Na Mungu anasema namna gani? Tukapate kumsujudu na kumwinamia yeye. Tusimuinamie mwanadamu ama kumsujudia. Lakini watu wengi leo tumekimbilia wanadamu.
Kumtegemea mwanadamu, umeondoka moyo, Mungu umemwondoa moyoni mwako. Na kuna hatari na pia kuna mambo ambayo yanaweza kukudhuru. Maana tayari wewe unafananishwa na kitu fulani kwamba ni kama mtu ambaye ameishi nyikani. Wewe utakuwa fukara because mwanadamu hana kitu cha kukupatia ili wewe uonekane umeprosper ama umefaulu, umefanikiwa. Lakini kwa huku kumtegemea mwanadamu, wewe mwenyewe unayemtegemea mwanadamu utaishi ukihangaika because yeye mwanadamu hana kitu cha kukupa. In fact, wewe ndio umemfanya kuwa kinga, sio yeye ndio amekufanya. Wewe unayemtegemea tena umerudi kwake ukamwambia basi wewe endelea kuwa kinga yangu. So meaning kwamba ukimtegemea mwanadamu tena urudi kumfanya kinga, hapo maisha yako hayaendi vizuri.
Kwa hivyo Mungu ndio kinga.
Mungu ndio kinga ya maisha ya mwanadamu.
Mungu ndio kinga katika maisha yetu.
Wewe unamtegemea mwanadamu, tena urudi umwambie niendelea kuwa kinga yangu. Ukiondoka yeye anakuwa kinga kivipi? Ukilala na yeye analala, ukisinzia anasinzia.
Anasinzia.
Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu hasinzii yeye aliye Mungu wa Israeli.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kinga yetu ni Mungu.
Kinga yetu ni Mungu.
Kinga yetu si mwanadamu.
No.
Na leo wanadamu wamefanya mwanadamu kuwa kinga yake. Na ni kweli kabisa vile Reverend anazungumza. Mimi nikilala naye amelala.
Amelala.
Unaona? Nikiamka naye anaamka. Sote ni Mungu anayetulinda. Sasa kinga yetu ni nani?
Ni Mungu.
Kinga yetu ni Mungu. Hebu soma ile neno kidogo hapo mbele.
Anasema maana atakuwa kama fukara nyikani, fukara hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Atakuwa kama Wa maana huyu mtu atakuwa kama fukara nyikani. Kwa hivyo ninaweza kuwa na ufukara kwa kumtegemea mwanadamu. Mwanadamu hawezi akanitosheleza katika mahitaji yangu, hawezi kunitosheleza katika lolote ninalohitaji. Hata pumzi napata kwa Mungu, kila kitu ni kwa Mungu. Heri nimtegemee Mungu.
Ukweli kabisa, heri umtegemee Mungu, kwa sababu Mungu ni mpaji wa vyote.
Sasa wakati unaishi mahali hakuna msaada, ujue ya kwamba wewe hauna mahali utaenda. Zaidi ya yote utangojwa na mauti. Kwa hivyo ni vyema umtegemee Mungu, kwa sababu usije ukaishi jangwani. Mali na vyote vilivyomo hapa duniani ni mali ya Mungu. Ni wapi utaishi ambapo mwanadamu atakupa? Hakuna shamba atakupa, shamba ni mali ya Mungu. Hakuna pesa atakupa, pesa ni mali ya Mungu. Hakuna pumzi atakupa, zote ni mali ya Mungu. Kwa hivyo tunapomtegemea Mungu, sisi tunapewa vyote, kwa sababu hata Biblia inasema sisi ni warithi pamoja na Kristo. Hauna urithi katika hii dunia unapomtegemea mwanadamu. Ndio.
Na hata inasema sisi wale wanayemtegemea mwanadamu watakuwa fukara,
Nyikani na nchi iliyo na chumvi nyikani.
fukara nyikani. Oh my God. Na nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu, yaani mahali watu watakaa.
Inanisha ya chumvi isiyokaliwa na watu. Yeah.
Mtazamaji wangu nisikize, tunapokuletea habari hizi ni kwamba usimtegemee mwanadamu katika maisha yako yote. Hata kipindi hiki tunapitia kipindi kigumu, mweke Mungu kuwa tegemeo kubwa la maisha yako, na utaona vile Mungu atakavyokutetea. Mwanadamu atakufeli. Wacha kusema niko na ndugu yangu, niko na kiongozi wangu, niko na mbunge wangu, niko sijui na gavana wangu, niko sijui na nani wangu. Gavana atakufeli kabisa, kiongozi yote na atakufeli, lakini Mungu hawezi akakufeli. Yeye atakusaidia katika maisha yako mahali unapokwenda, na Mungu atajitukuza. Nataka kusema kwamba mtegemeeni Mungu zaidi ya vile mlivyokuwa mnamtegemea katika maisha yenu. Unapoamka muombe Mungu, unapolala muombe Mungu, ukisikia kitu chochote ambacho ni chakula imeisha, muombe Mungu. Mwite Mungu katika afya yako na katika kila kitu chako chote, ataweza kukusaidia. Lakini mwanadamu hana msaada kamwe katika maisha yako. Wacha tuendelee kulisikia neno la Mungu, mtazamaji.
Mstari ule wa 7 unasema hivi: amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
Sikia hii. Hawa ni watu wawili. Kuna anayemtegemea mwanadamu, umeona madhara yake, na kuna anayemtegemea Mungu, tunataka kuona faida yake. Soma tena.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Ninaomba tu tuzungumze tu hii, amebarikiwa anayemtegemea Bwana. Waliweka macho yao kumtegemea gavana, ondokeni. Waliweka macho yao kumtegemea rais wa Kenya, ondokeni. Waliweka macho yao kumtegemea tajiri yote, ondokeni. Ingieni magoti mumtegemee Mungu akatetee maisha yenu. Karibu.
Daudi anasema wao wanatumaini ama wanakuwa na gari za moto na farasi, lakini sisi tutalitumainia jina la Bwana. Tena anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilie akawa salama. Tunakimbilia kwa Bwana, tunategemea kwa Bwana, maana yeye ndiyo mchungaji wa maisha yetu. Yoyote anayemtegemea Bwana, maisha yake yametengwa na hatari aina aina. Hatari nyingi ametengwa nazo, mambo mengi ametengwa nayo. Zaidi ya yote amefanyika, ameitwa, amebarikiwa. So si habari ya material things peke yake, maana hata mambo ya kiroho, mtu huyu anayemtegemea Bwana, Mungu naye anajikaribisha kwake. Anasema katika kitabu cha Ephesians, draw close to me and I will draw close to you. So as we trust in him, we are drawing close to him. So wakati Mungu anatusongelea na sisi tunamsongelea, kuna mambo fulani anayafanya katika maisha yetu. Kuna siri fulani anatupatia, kuna mambo na ufunuo fulani anatupatia sisi ambao tumemtegemea na kumtumainia. So wapendwa, mnaotusikiliza, haijalishi kuna kitu ambacho umekuwa ukikitegemea, kuna mtu amekuwa ukimtegemea, hata labda kuna vitu umeweka katika nyumba, mafingo, majini, uliambiwa italeta pesa. I want to tell you this morning ya kwamba ondoka katika kutegemea hivyo vitu, tegemea Mungu, yeye wa maisha yako. Yeye peke yake anaweza kukulinda. Alindaye Israeli hajalala, hajasinzia, ako 24/7 kuyalinda maisha yako.
Amebarikiwa, amebarikiwa
Anayemtegemea Bwana, anayemtegemea Bwana.
Anayemtegemea Bwana.
anayemtegemea Bwana.
Amen.
Amebarikiwa anayemtegemea Bwana. Kwa hivyo ni kwamba tukapate kumtegemea Bwana katika maisha yetu.
Hallelujah.
Hebu soma hiyo kwamba amebarikiwa anayemtegemea Bwana.
Amesema hivi, maana atakuwa kama mti Uliopandwa kando ya maji,
Atakuwa kama mti uliyepandwa na hapa kando kuna maji. Unaona, kando ya maji, anayemtegemea Bwana.
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Na umeeneza mizizi yake mpaka kwa ule mto chini chini. Swali langu nauliza, kama huu mzizi umekuja mpaka kwa mto, huu mti utakauka kweli?
Huo mti hauwezi kauka, kwa sababu huu mti ambao umepandwa kando kando ya maji, umepandwa kando kando ya maji ama kando kando ya mto, wakati mizizi yake imefika kwa maji, huu mti unazidi kunawiri, jani lake linakuwa bichi, jani lake halinyauki, kwa sababu ule mto uko pale kuutia nguvu ule mti, ule mto uko pale kuunawirisha ule mti, ule mti utazidi kusimama, utazidi kuwa na nguvu, utazidi kubarikiwa, ule mti utazidi kunona, kwa sababu uko katikati, uko kando ya maji, unavuta mizizi yake. Kuna watu ambao wanakaa kama miti, ni kweli, lakini mizizi yao haijaenea bado kwenye maji. Yani ni wale watu wanasema kwamba nimeokoka, lakini wamekiri kwa kinywa, moyoni hawajaamini, tumaini lao bado hawajaliweka kwa Mungu. Ni wale watu ambao wakipatikana na janga, wakipatikana na jambo, bado watakimbia kwa wanadamu. Lakini wakati amesimama vizuri na mizizi yake imeenea ndani ya mto ambao ni maji ya uzima, Yesu Kristo, basi ule mti utasimama wakati wa hali.
Kwa hivyo huu mti ni mwanadamu, hii maji ni Yesu. Kama vile maandiko anasema Yesu ndiyo maji yaliyo hai. Kwa hivyo anayemtegemea Mungu, mzizi wake umeenda kwa maji, ambaye maji ni nani? Ni Yesu. Na huu ni mti. Huu mti una nawiri, una matunda.
Huu mti hautakosa matunda kwa sababu huu mti mizizi yake imeingia chini. So huu mti kukiwa kumekauka, huu mti unapata maji. Huu mti wakati ambapo kuna mapigo yote yamekuja, kama sisi wanadamu, kuna mambo ambayo tumekaa ndani ya Yesu, lakini kuna majaribu hatuyakosi leo na kesho. Majaribu yatakuja, mambo yatabadilika, nchi itabadilika, lakini tujue ya kwamba mizizi yetu imeingia katika Kristo na tumesimama katika Kristo.
Kwa hivyo huyu mti huu unapoelekeza mzizi wake katika mto, inatupasa wanadamu wote tuelekeze mizizi yetu kwa Kristo.
Kabisa.
Hivyo sasa sisi ni miti.
Yes.
Sisi
Ni
Miti.
ni miti.
miti.
Ndio.
Hii ni miti na haitapata matunda kama tutaelekeza mizizi yetu wapi?
Hallelujah.
Kwa maji.
Kwa maji. Hii miti haitanawiri kama tutaelekeza mizizi yetu kwa nini?
Kwa maji.
Kwa maji. Na maji ni Yesu. Kwa hivyo natupasa tunapoweka imani yetu katika Kristo na kumtegemea Kristo, basi matunda yatatokezea kwetu.
Kabisa.
Na kweli ndiposa maandiko akasema yule anayemtegemea mwanadamu hata mema yajapojitokeza bado hataona. Kwa hivyo kutegemea mwanadamu kunatupofusha macho ili tusione baraka za Mungu.
Very true.
So Mkristo ambaye anapata chakula cha neno la Mungu, anasimama katika maombi, anasimama katika kumtolea Mungu, anasimama katika kufunga na kuomba, mtu huyo amefananishwa na huu mti uliyewekwa kando ya maji. Manake tunamtumainia Bwana na tunamtegemea yeye ambaye amesema tusifadhaike mioyoni mwetu, yeye ambaye amesema tumtumainie yeye, yeye ambaye amesema atatulinda na mabaya yote. Kwa hivyo hata ule mti unapokuwa kuna shaking ya season ya hari, ya season ya majani yanapeperuka peperuka, huu mti unakuwa evergreen.
Yes.
Kutakuwa na uchache wa mvua, lakini kwa sababu umeenda chini na kuna maji pale, huo mti hautatatizika. So mahali ulipo, pandika katika neno la Mungu, pandika katika kumtegemea, ili usiweze kutatizika katika maisha yako. Imani yako ijengeke hata wakati huu kunapokuwa na dhoruba na hali ya shaking ya corona, maana huu ni ugonjwa tu.
Kwa hivyo tumtegemee Mungu na tumtumainie katika maisha yetu, tuondoke kwa wanadamu.
Tumtegemee Mungu na tumtumainie katika maisha yetu, tuondoke katika wanadamu.
Oh my God, hebu soma hapo.
Mstari huu huo huo katika mstari wa 8 hapo chini anasema, hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi.
Bali jani lake linaendelea kuwa bichi, hata kupige jua halikauki, hata kuje kitu gani haikauki, hata kuje kiangazi cha aina gani, hilo jani halikauki.
Oh yes.
Hata mambo yaharibike, huu mti hautahangaika.
Kabisa.
Huu wakati wa uchache wa mvua ni wakati wa mapungufu, wakati wa maradhi, wakati wa hali fulani ambayo inaweza kukupiga kama mwanadamu. Kuna wakati ambapo kuna kushiba, kuna tele. Wakati mwingine labda uko hapo hata saa hii kuna watu kazi zao zimeisha kwa ajili ya corona. Kuna watu ambao wamekosa kwenda kazi, kuna watu biashara zao zimepungua. Lakini kwa sababu unamtegemea Bwana, kwako hakutakuwa na uchache. Maana sio ile kazi inayokusababisha ule, bali ni Kristo anayekusababisha ule. Unapomtegemea Bwana, hata wakati huu wa uchache wa mapato, wakati huu ambapo hata uchumi wa kitaifa umeshuka, wewe Mungu ataendelea kuprovide. Mungu ataendelea kuprovide katika maisha yako. Amesema wakati wa uchache wa mvua, saa hizi hakuna mvua ya economy, maana mambo yameshuka. Lakini kwako kutakuwa na utele, kwa sababu mizizi yako wewe mti umeupanda katika maji na umeendelea kupata chakula. Yesu ameendelea kukusaidia.
Kwa hivyo inasema huu mti hautahangaika hata kuwe na uchache wa mvua.
Hautahangaika.
Huu mti hautahangaika hata kuwe na uchache wa chakula.
Hautahangaika.
Huu mti hautahangaika hata kuwe na uchache wa pesa.
Oh yes.
Huu mti hautahangaika hata kuwe na uchache wa chochote kile tunahitajika kukitumia duniani.
Hautahangaika.
Huu mti hautahangaika. Kwa sababu gani? Huu mti mzizi wake umeelekezwa maji, kwa maji.
Amen.
Unaona sasa? Kwa hivyo huu mti wenyewe utazaa matunda. Hii inamaanisha kwamba yoyote anayemtegemea Bwana atakula, atakunywa, atabarikiwa na Mungu atatenda mema katika maisha yake.
Na ni kweli kwamba mtu huyu hatatingishika na mtu huyu hatakuwa na shida. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 125 inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingishika milele. Hatutatingishika. Wapendwa, wakati umemtumaini Bwana hautingishwi. Wajua misukosuko yote, hakuna misukosuko inafanyika katika hii dunia Bwana haoni. Hakuna janga hili ambalo limekuja Bwana haoni. Bwana anaona kila kitu. Hata uchumi huu hautengenezwi na nchi zilizobobea. Uchumi ni wa Bwana, anajua jinsi ya kutengeneza uchumi.
Hallelujah.
Anajua kuponya watu, anajua kuwaweka watu huru, anajua kutulisha.
Yes.
Kwa hivyo Mungu tunapomtegemea yeye ana kila kitu tunachohitaji. Tulitumainie neno mpendwa. Simama na Mungu, utaona ushindi wa Bwana.
Hallelujah.
Haya maandiko yanatutia moyo kwa sababu tunaambiwa wakati uchache wa mvua utakapokuja, sisi matunda yatakuwepo.
Yeah.
Matunda hayatapungua. So hatutakuwa na wasiwasi, hatutatemeka. Maandiko yamesema hatutakuwa na wari yeyote, yani haitatusumbua. Jua
Kwa hivyo hata kuwe na uchache wa mvua, huu mti bado utakuwa na matunda.
Bado utakuwa na matunda kwa sababu umetoshelezwa na Bwana, haujatoshelezwa na mwanadamu, umetoshelezwa na Mungu.
Bado. Hallelujah.
So unajua ya kwamba kiwepo, kisiwe, kunyeshe mvua, kusinyeshe mvua, niko salama katika Bwana.
Hallelujah.
So sisi tuliookoka na wale ambao wamemjua Mungu waeke tumaini lao kwa Bwana.
Kwa hivyo hata ukiwa nyumbani kwako unapomtegemea Mungu, matunda yapo. Unapomtumainia mwanadamu, hapo ndipo unaharibu kabisa. Kwa hivyo siku ya leo tunapofika tamati ya ujumbe wetu, mtazamaji, ninasema ya kwamba ni kipindi chema tuna kuombea uweze kumtumainia Mungu hata hali vile ilivyo nyumbani kwako, mtumainie Mungu. Maandiko anasema, Daudi akasema, tangu nilipokuwa ni kijana mpaka nimefika umri wa uzee, sijawahi ona mwenye haki wa Mungu anayemtegemea Mungu ameachwa na Bwana, wala hata uzao wa tumbo lake ukiomba chakula. Kwa hivyo nataka kusema mtazamaji wangu, mtumainie Mungu, umtegemee Mungu, umuishie Mungu, naye Mungu atakuwa pamoja nawe. Mungu wa amani akubariki. Ninaomba tushirikiane pamoja nawe tunapoenda kukuombea na kukutakia kila laheri katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji. Ninaomba neno hili la kumtegemea Mungu likawe ndani ya wote wanayetusikiliza na kuwatazama na ulimwenguni mote wanayetutazama. Baba, achilia kila mmoja akamtegemee Mungu. Tukitegemea wanadamu tutalia, lakini tukitegemea Mungu wa mbinguni amani itakuwepo. Ninaomba jina lako libarikiwe Na neno hili likaweke mbegu katika maisha yote anayelisikia katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mtazamaji ambao hujaokoka nikapate kuomba pamoja nawe. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako kuanzia leo, nisamee dhambi na makosa, nimeokoka na kuamini. Mungu akubariki mtazamaji. Unapotaka kuwasiliana nasi, basi namba zinapita hapo chini ya runinga yako, na pia tunapokea sadaka yako kupitia katika paybill namba yetu iko hapo. Na Mungu wa amani akubariki, akutende mema, kuwa mtu wa kumtegemea Mungu na uwe mti utakayezaa matunda katika jina.